Wakati wa ibada ya kustaafu kwa mchungaji Peter Mwikumi katika kanisa la PCEA Kafiroine, mke wa naibu rais mchungaji Dorcas Rigathi amemtaja naibu rais Rigathi Gachagua kama kiongozi aliye na sio tu uwezo wa kuongoza bali pia maslahi ya wananchi moyoni.
They said he will not get there. He's there by the grace of God. And with the power of God, he will remain there.
Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga sawa na seneta Wahome Wamatinga na mbunge wa Mathira Eric Wamumbi wamesisitiza hilo na kutangaza uungaji mkono mkubwa wa Mlima Kenya kwa naibu rais.
Mutikanoge nĩ gũtũhoera. Nĩ amu kĩrĩa gĩothe kĩanahandwo na mahoya gĩtũragio nĩ mahoya. Maũndũ nĩ marario maingĩ.
You can say this, you can say that, you can say whatever you say, but the point remains. Kama sisi kama taifa tungetaka kuendelea, it is important that we work together, tuwe na amani, tuendelee.
Aliyekuwa mbunge wa Nyeri mjini Ngunjiri Wambugu alisisitiza umuhimu wa uongozi wa naibu rais Gachagua katika eneo hilo, akitaja kuwa matakwa yao hayahusu huduma bali uwakilishi sawa.
I think it's very unfair to try and demonize Mount Kenya for demanding to be heard when the Kenya Kwanza government is taking a position.
Yanajiri haya wakati kuna maoni kinzani kuhusu ugawaji wa rasilimali za taifa. Rais William Ruto amesema hakuna Mkenya anayefaa kubaguliwa kulingana na misimamo yao ya kisiasa au mifumo ya upigaji kura wakati wa uchaguzi mkuu uliopita.
Hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa kwa mambo ya maendeleo kwa misingi ya chama ama misingi ya siasa.
Hisia za Rais Ruto ni jibu kwa kauli ya naibu rais Gachagua akisema wale waliomuunga mkono kwa kiasi kikubwa Daktari Ruto katika harakati zake za kuwania urais wanastahili mgao mkubwa wa kitaifa.
Nafasi ya kazi ikipatikana, kwanza tuangalie wale ambaye tunaamini na walitupenda na tulikuwa natembea nao pamoja.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema amewasiliana na wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja katika eneo la Mount Kenya, ikiwa ni juhudi ya kuimarisha uungwaji mkono wa Ruto kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027. Ben Kerera, K24, Nairobi.